Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, nasaha zangu za leo ni kuhusu jinsi ya kuibakisha swaumu yako katika ubora wake. Watu wengi wanadhani kwamba ukishatiania na kujizuia na vyenye kufunguza swaumu basi ndio imetosha hapo, lakini la, kuna mambo katika sharia ukiyafanya hayafunguzi swaumu, lakini yanaondoa ubora wa swaumu. Katika moja ya kipengele muhimu cha swaumu ni kuilea nafsi, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Maneno mawili ya mwisho la'allakum tattaqun, ndipo palipo na lengo la swaumu. Kwa yule ambaye mdomo wake aliuzoesha kutamka matusi, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao anatakiwa aile ndimi yake isiweze kutamka matusi, ili kusudi kukiondoka mwezi wa Ramadhan awe tayari ameshajirekebisha na aone uzito kutamka matusi.